Kufuatia mzozo uliozingira ardhi hii ya zaidi ya hekari 2000 maarufu Ole Tipis iliyoko pembeni mwa msitu wa Mau Narok, serikali imeamua kubatilisha uamuzi wake wa awali wa kuwatunuku wakimbizi wa ghasia ardhi hiyo ili kuzuia maafa zaidi baada ya wenyeji kuapa kutoruhusu wakimbizi hao kuweka makao hapa.
Sasa ikiwa kusettle waathiriwa kwa hiyo shamba ndio italeta vita, lazima tuache na tutafute amani na njia ingine.
Ardhi hiyo badala yake itawekwa katika matumizi mengine na serikali, huku serikali ikitoa mwito kwa walio na ardhi kuwauzia ili itolewe kwa wakimbizi.
The government has decided that the land should be utilized for agricultural research and productivity that will be beneficial to the country.
That the Minister of Lands does not hold any funds as we speak for the resettlement of forest evictees, but there is a desire by the government to resettle those evictees.
Takwimu walizotoa mawaziri hawa zinaonyesha kwamba ni wakimbizi wapatao 800 pekee ambao wamesalia bila makao, kumaanisha ni walaghai wengi wanaoendelea kukita kambi katika kambi za wakimbizi wakipania kufaidika na ardhi ya bure kutoka kwa serikali. Sasa wizara husika zina muda wa miezi 3 pekee kukamilisha shughuli ya kuwapa makao wakimbizi kufuatia maagizo ya Rais Mwai Kibaki. Damaris Kitavi, KTN Leo.